Oh yes, asante sana wewe ambaye unaendelea kuitazama. Hii ni BonaTV, tukiendelea kusogezea updates zote. Na hapa nimepata bahati ya kupiga story mbili tatu kidogo na WHOZU. WHOZU, mambo vipi?
Bana poa.
Uko poa?
Niko poa.
Safi safi.
Fresh.
Mzee wangu umetisha sana. Imekuwaje leo umeamua kusogea hapa? Unafagilia sana comedy au wewe ndo umeamua tu leo uje kuwatia support vijana wako?
Nafikiri ni platform pia kwa vijana, kama unavyoona wanatumia vipaji vyao kuingiza pesa.
Oh yeah.
So na baadhi ya wao kuna watu ambao pia nawafahamu, tunafahamiana, ni washikaji. Kuna mwingine pia ni Mr Beneficial ambaye yuko hapa, yupo pia na kwenye timu hii namuona sana. Kwa hiyo mimi huwa na support kitu ambacho pia ni kizuri, na mimi pia napenda comedy, na mimi pia maisha yangu pia ni mtu ambaye napenda kufurahi, ku have fun, so kusupport sio mbaya. Yani tayari, yani mimi nina familia na washikaji, yani nafahamiana nao, ni wana.
Okay, tunaona watu baki ni watu ambao wamejitoa kutoka kwenye kundi la Chekatu. Sasa namna yao ya wao kutoka kugawana kuwa na pande mbili na wote wanapiga show siku moja, wewe hii inakuletea picha gani wewe kama moja kati ya watu ambao kwenye industry unafanya comedy pia, wewe hii kwako unaisemaje?
Kwangu mimi naona ni kila mtu ana sababu zake, lakini na kila mtu ana riziki yake. Kujitoa sio kama ni vibaya au wangebaki sio kama ni vibaya, lakini unaweza ukajitoa lakini pia ukapata riziki vile vile. Kwa hiyo mimi ninachotumaini ni kwamba watu baki wanapata riziki yao na pia Chekatu wanapata riziki yao. Kikubwa ni ufanyaji mzuri wa kazi na kunatokea pia kwenye game ya comedy kuna challenge kama hizi, kama ndo wengine wako watu baki, wengine wako Chekatu. Lakini sioni kama ni vibaya au kuna ubaya, sidhani. Naona kama kwenye show wamejaa watu na naamini pia kwenye Chekatu watakuwa wamejaa watu.
Okay.
Ya, naamini. Yaani hawezi, Mwenyezi Mungu ni mtu mwema sana. Yaani ni mtu ambaye pia anajua kubariki vitu. Ukionyesha jitihada anakubariki, unaona huyu hawa chukua riziki yako, ni kama ni riziki yako ni riziki yako. Na kila mtu lazima apate fungu lake. Yeah.
Okay, kwa kumalizia malizia tumeona watu wengi pia wakiwa wanatoa album, tumeona Rayvanny naye anakuja na project yake ya kutoa album, Mbosso pia. Vipi kuhusu WHOZU, issue ya album au EP? Iwe kwako inakuwaje?
Nafikiri mimi nipo kwenye mipango ya nafikiri soko la album kama limerudi. Lakini mimi nipo kwenye mipango, nipo kwenye kutengeneza, kwenye kuunda. Kwa hiyo siwezi nikajua itakapokamilika ndo nitajua inatoka lini. Kwa hiyo bado naunda kwa sababu najaribu kutumia pia kwenye album nibadilike kidogo, kwa kuna collab tofauti tofauti. Na pia kwa kuna WHOZU huyu ambaye watu wanampenda na kuna pia kuna WHOZU mwingine ambaye pia anaimba vitu. Yaani niyo nibadilike kwenye nisiimbe the same thing, yani no. Kwa hiyo inahitaji muda kidogo wa kujiandaa. Kwa hiyo nataka nijipe muda, lakini ni huu mwaka huu hauishi. Na mimi pia nitatoa album. So shout out kwa Rayvanny, anatoa album yake mwisho wa mwezi huu. Kama nilivyoposti, nimejaribu kusema pia ukweli kwa sababu ni mtu ambaye nimekutana naye sana studio usiku, yani mtu ambaye alikuwa halali. Yani ukikutana kaenda studio unamkuta amekaa na wanaye na nini, yani ana hustle, ana rekodi, yani kila siku unaona da, mwamba kweli amedhamiria kufanya kitu. Kwa hiyo mpaka amefikia tamati ya kutoa albamu yake ni ametumia nguvu nyingi, muda mwingi na akili nyingi. So tuonyeshe support pia hata kwa appreciate kwamba anafanya kitu kizuri. Umenielewa sijui? Yes. Amefanya kitu kizuri kwa na akitoa albamu yake hiyo Sound of Africa, ni vizuri kila mtu akasupport pia. Kwa hiyo na inspire watu wengine wafanye vizuri na watu wengine wafanye kama walivyofanya pia. So.
Okay, asante sana WHOZU, thank you for your time. Asante.